10.
Wananchi wa vijiji vya Mwabagimu na Bukumbi wilaya ya Meatu wamelalamikia kitendo cha kubomoa nyumba 15 za familia 4 kulikofanywa na kampuni moja ya udalali katika kutekeleza amri ya mahakama iliyompa ushindi Joseph Masibuka dhidi ya Ngusa Machimu kufuatia mgogoro wa ardhi uliohusisha ekari 70 ambao mgogoro huo ulidumu kwa muda mrefu. Kutoka Meatu mkoani Simiyu, taarifa ya Pasco Michael inafafanua zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wananchi walioshuhudia zoezi hilo likiteketeza magodoro, nyumba kubomolewa na zingine kuchomwa moto, wakilani kitendo hicho walichokiita ni cha kikatili na kuomba waliohusika kuchukuliwa hatua stahiki.
Kwa nini tufanyie unyama hivi?
Wametuonea na jinsi hii, labda hatutakaa na imani kabisa, hata mpaka leo hii hatuna imani. Kwa namna nyingine, yani tunaomba msaada kwenu, lazima tutayakimbia maeneo hapa.
Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Meatu na kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Simiyu iliongozwa na mkuu wa wilaya ya Meatu Dr. Joseph Chilongani iliyotembelea maeneo yote nyumba zilizobomolewa na baadhi kuchomwa moto na kukutana na baadhi ya wahanga na wengine wameyakimbia makazi yao kwa hofu ya kukamatwa. Wakabaini nyumba zote zilizobomolewa ziko nje ya eneo la hekari 70 lenye mgogoro lililompa ushindi Joseph Masibuka ambaye ni diwani wa kata ya Bukumbi, baada ya kamati hiyo kupitia mipaka ya shamba hilo kwa kuwatumia wataalamu wa ardhi kwa kupima eneo hilo na kujiridhisha ukubwa wake na hivyo kutolewa maamuzi ya serikali katika mkutano wa hadhara.
Hakimu amehukumu kwamba ekari zako 70 ukabidhiwe. Wewe umekuja unaamuru unakubaliana kabisa na umekazia hukumu ya ekari 70. Leo hii anakuja bloka anavunja nyumba ambazo ziko nje hata ya ekari 70 na wewe umeridhika. Lakini wewe ni kiongozi, umekwenda unaharibu nyumba za watu, halafu tukuache hivi hivi? Hapana, huyu weka ndani, halafu tutafanya utaratibu. Kufanyika utaratibu wa kisheria na wa kimahakama ili waweze kulipwa fidia kwa hasara zilizosababishwa na uvunjaji huo.
Kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Simiyu, kamishina msaidizi Jonathan Shana amewapongeza wananchi kwa kutojichukulia sheria mkononi wakati zoezi hilo linatekelezwa na kuwasihi kutofanya visasi vyovyote, na pia akatumia hadhara hiyo kuwaonya waliochapisha t-shirt zenye maandishi ya njaa inauma.
Ni marufuku t-shirt hizo kuingia katika mkoa wangu wa Simiyu. Yeyote atakayezileta, yeyote atakayezivaa, yeyote atakayezitunza, yeyote ambaye tutamkuta nazo, sheria kali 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 kabisa tutachukua dhidi yake.
Kutoka Mwabagimu Meatu, Pasco Michael wa Channel 10.
Asante sana Pasco. Mtazamaji, kabla